Bana, nimepita katika media mbalimbali, lakini pia nimepita katika blog mbalimbali na kukuta kuna video ambayo inasambaa kwake Harmonize pamoja na Alikiba, ambako walivyokuwa wanasalimiana, basi wengi wao walisema kwamba Harmonize alikuwa yani ana force ukaribu kwake na Alikiba, lakini Alikiba ni kama alikuwa hataki shobo kabisa. Sasa nikawa najiuliza, hasa kwa nini mwamba alikuwa hataki shobo? Je, watu walikuwa ndani ya moyo wake? Hapana. Je, kuna mtu ambaye alikuwa ameshika kichwa cha Alikiba? Hapana. Je, ndio mtazamo wa Alikiba uwaga upogo hivi? Ndio. Mara nyingi uwaga katika sehemu ambazo za serious huwa anakuwa serious, katika sehemu ambazo sio za serious basi anakuwa hayupo serious, especially katika sehemu za utani. Ukicheki ni kama vile walikuwa wamekaa tu wanajaribu kuongea mawili matatu tena ya kirafiki, na Harmonize ndo mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa amechangamka. Kwa nini Harmonize alikuwa amechangamka? Yaani wengi wao wameitafsiri hivi kwamba Harmonize ndo alikuwa anatafuta njia ya kumwingia Alikiba, lakini Alikiba alikuwa hana haja ya kumcheki Harmonize. Sasa nikawa nimejiuliza, sasa nani kati ya Alikiba pamoja na Harmonize, nani ambaye ni mdogo? Harmonize ndo mdogo, na ndo lazima yeye hapo ndo aanze kuomba kwa kaka yake kwamba nini ambacho anakihitaji, na especially aliyekuwa karibu yao basi ni Mwijaku. Mwijaku ndo alikuwa ndo anapambanisha mambo, kwa sababu alikuwa anafanya juu chini, angalau Alikiba aone namna kile ambacho kitakuwa kinawezekana kwa muda ule basi kifanyike. Sababu Alikiba ni mtu ambaye ni mkorofi sana. Swala la heshima na kuhakikisha kwamba jambo lake linatimia basi huaga analizingatia sana. Sasa katika hili basi watu wengi wametafsiri katika njia ambayo sio sahihi kwamba Alikiba alikuwa anamvimbia Harmonize. Sio kweli. Alikiba alikuwa alichokuwa anajaribu ni kwamba ku maintain kwamba kama uko mwanangu basi hata sasa hivi ninavyokupokea na kupokea katika hali ambayo ni ya serious kidogo, ili tuwezidi kuheshimiana, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana Harmonize pamoja na Alikiba alikuwa hawana urafiki ule wa kivile, ila angalau na kukumbusha kidogo, mwaka 2021 ilipigwa picha moja na Jabulanti katika ndege wakiwa wanaongea mawili matatu kati ya Alikiba pamoja na Harmonize, na nafikiri pale ndio ilikuwa ndo mwanzo wao wa kukutana katika safari yake ya mziki baada ya kutoka katika lebo ya WCB. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada, nitakuwa nimegusia engo zote, na wale ambao walikuwa wanasema kwamba Alikiba alikuwa anamkunjia Harmonize, basi watakuwa wameelewa kwamba Alikiba ni swala la utaratibu alilokuwa analizingatia katika eneo lile, lakini pia alikuwa hana vibe la kutosha kwa Harmonize, sababu sio mtu wa matani kwake. Bwana kwa Mwijaku alikuwa anacheka, sababu Mwijaku ni mtu ambaye alikuwa amezoeana naye katika swala zima la matani. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.